Haya, karibu tena katika sehemu ya tatu.
Previously on the Bible.
What the Bible. Kiswahili manake ni Biblia. Kama tulivyokuwa sambamba kutoka mwanzo wa picha hata sasa ni sehemu ya tatu.
Beginning heaven and earth.
Nafikiri sijakuacha sana, kama nimekuacha inabidi utafute sehemu ya kwanza.
Led him to dis.
Lakini kwa kifupi ndo kama vile walivunja ahadi ya Mungu, Adam na Eva. Nuhu apewa agizo la kutengeneza safina. Mungu ateketeza watu wote, hatimaye atafuta mtu wa kutembea naye na kumfundisha ambaye ni Bwana Abraham.
A new home. He is
Mungu anatembea na Abraham akimfunza huku
But in
akimcheleweshea kupata mtoto.
his descendants suffered.
Baadaye anamwahidi kumpatia uzao mkubwa, japo uzao wake utakuwa mkubwa, lakini utatawaliwa miaka 400 utumwani. Lakini baada hapo Mungu anaahidi tena kwamba atawatoa na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Hivyo miaka 400 ilipopita, Mungu anasema tena na Musa, anamwagiza Musa kuja kwa Farao. Farao anakutana na mapigo ya kutosha, hatimaye anakubali kuachia wana wa Israeli. Lakini baadaye Joshua anakabidhiwa fimbo na Musa awaongoze wana wa Israeli kuwavusha.
Joshua.
Miujiza mingi alifanya Musa wakati wa safari yake akiwa pamoja na fimbo. Tukajifunza habari ya fimbo kwamba fimbo ni mwongozo.
God has delivered us from slavery. We're going to live in the promised land.
Abraham's dream is our future.
Ndoto ya Ibrahimu ilikuwa ni future ya maisha ya wana wa Israeli,
You must take the land promised.
na future ya maisha ya Israeli ya wana wa Israeli Musa alikabidhi tena katika mikono Joshua, hakikisha kwamba anatembea nao mguu kwa mguu mpaka katika nchi ya ahadi.
It's to the Josh.
Iliishia hapo katika sehemu ya pili. The Bible sehemu ya tatu inaendelea.
Lord,
Miaka 40 baadaye ilipita toka tukio lile la kifo cha Musa, na bado wana wa Israeli walizidi kuzunguka jangwani pasipo kupata mwelekeo wa kufika Kanaani. Leo Joshua ni mtu mzima sana. Alikuwa akizungumza na Mungu bado, na Mungu alimwahidi kwamba popote ambapo mtatia miguu yenu, basi eneo hilo limefanyika kuwa la kwenu. Walikuta Yeriko na walitaka kuingia Yeriko. Sasa plani za kuvamia Yeriko zilikuwa zinapangwa na Joshua.
the Lord brought us out from Egypt. He promised us this land.
Mungu alituahidi kupata ardhi hii. Alituahidi kutulinda. Alituahidi kuwa pamoja nasi.
Come.
Alichukua vijana wachache kwenda kuichunguza Yeriko. Yeriko.
Are you ready?
Anasema nafikiri mmeona. Ambe ndio.
Just
Yeriko naambiwa ni nyumba ambayo ilikuwa ina ngome kubwa.
we must
Yaani ni mji ambao ulikuwa ni ngome kubwa. Mfalme Yeriko alikuwa ni mtu mwenye nguvu sana. Watu wake na watu walikuwa wameshiba. Basi Yeriko ndio hii hapa. Wakatuma vijana wawili kwenda kuchunguza mji wa Yeriko kwanza kabla ya Israeli kuvamia. Jitihada zilikuwa zinakwenda namna hii. Haya sasa.
Hey, hey! You can only collect water in daylight. Go home. Go, go! Stay in.
Utawala, ubabe, matukano na vitu kama vilikuwa vikiendelea.
Rahab, my little whore. What are you doing out?
Unafanya nini nje mwanamke? Hili babe limoja lilikuwa linamsumbua mwanamke.
No one.
Uruhusiwi kutoka nje.
I can look after myself.
Binti ambaye niache nifanye mambo yangu. Lijamani la ajabu lizee, lakini bado tabia zake ni mbaya.
Go home.
Nenda ndani. Kalale, uruhusiwi kutoka toka nje saizi. Ubabe, mambo ya Yeriko yalikuwa yanatisha. Mji mchafu. Basi Waisraeli wawili walikuwa wameshaingia na taratibu walikuwa wanapita chumba hadi chumba, kona hadi kona, kicheki sema maalum Ambao wanaweza wakapata upenyo wa kuingia na kuvamia. Ni majitu ya ukweli. Sasa akaingia male, mkuta mama mmoja.
What are you doing here?
Unafanya nini hapa wewe? Mwisraeli huyo. He. Mama akawamshia wenge. Kimbia kwa mzee kaiko kati. Geuka hivi mzee amewekwa kati. Hamna pa kupita, lakini kumbuka watu hao wanatembea na nguvu za Mungu. Yes, kilichofuata. Se, panga ilitembee sivyo kawaida. Mwisho wanatoka haraka haraka. Lakini sasa wameisha haribu, maana kona zote ni matatizo. Sasa jeshi linakuja la mfalme wa Yeriko. Ingia huko ndani. Wakapita wajawaona.
I must not escape. So don't door.
Tafuteni, kisha kuna hata mmoja anayetoroka. Sasa kuna binti moja tuliona saa zile alikuwa anasumbuliwa sumbuliwa na mbabe mmoja. Binti huyu ni miongoni mwa watu walioko hapa.
Hello?
Alipokuwa anaingia kwake anakuta tayari wale Waisraeli wawili wameshaingia kwao, wakamteka binti na mtoto mmoja.
Keep quiet.
Kaa kimya.
Promise I won't hurt him.
Usiseme tuko hapa. Tusaidie na sisi tukusaidie.
Swear.
Ukisema tuko tunakuchinja. Usiposema tuko tunakuacha hai. Kwa tumeshakusaidia na wewe tusaidie pia kwa salama. Sawa.
You're Israelites.
Nyinyi ni Waisraeli eh?
You have a God who commands the winds and parts the seas.
He saved us from slavery.
Tumetoka katika utumwa. Tunahitaji nchi yetu.
How can we fight a people whose God can do that?
Kwani mnapigana watu ghafla wakati tunabishana? Mlango unagongwa. Che. Fungua mlango, waligundua kwamba wako huku ndani. Fungua mlango.
Help us and we will help you.
Tusaidie.
Go.
Tusaidie na sisi tutakusaidia. Tusaidie tusife. Basi binti aliahidi kuwasaidia kama nendeni. Jamaa kusawi sana kama bibie.
I can't.
Twende pamoja na sema pana, nyinyi nendeni. Binti naye maisha hapa alishamchosha, kuna ubabe fulani ulikuwa ukiendelea maeneo. Maeneo haya yalimpa tabu. Jamaa alimpatia binti kitambaa fulani kama ahadi, huenda siku moja kukutana tena. Hisani na msaada ambaye binti alitoa kwao kamwe hataweza kusahau. Kweli. Oh. Haya. Binti ametoa msaada kwa wasaidia wasaliti hao. Wataalamu wanapanda ukuta ndondoka upande wa pili, wanakuja kuleta habari kwa Joshua. Joshua, Joshua.
Tell me,
Niambie nimekwaje?
is there a weakness?
Not in the wall.
Nyie mmekuwa kama shanaba ndio.
But
Mji ule ni mkubwa. Kuna matunda kila namna, lakini miwatu iliyoko kule si ya kawaida.
ready. The people melt in fear because they know he is with us.
God is with us.
Akamba kumbuka Mungu kwa pamoja nasi.
We've still to find a way.
Na Mungu ameniahidi kwamba ile nchi itakuwa ya, ule mji utakuwa wa kwangu. Atautia mikononi mwangu pamoja na falme wake na wanajeshi wake. Lazima niende. Sasa wana wa Israeli walikuwa wanatembea na sauti ya Mungu kabisa. Dhahiri. Na yule aliyekuwa kiongozi alikuwa Musa, sasa ni Joshua. Kwa pia Mungu alikuwa anazungumza na Joshua.
Moses,
Leo Joshua alikuwa anazungumza anasema, Musa,
what would you do?
nini tutafanya? Lakini basi kuna ujumbe ulikuwa unamjia tena Joshua. Ujumbe ulikuwa unamjia Joshua. Mnamfahamu malaika wa vita Mikaeli.
Look, when I was a slave,
Alileta ujumbe kwa Joshua.
avenge your power.
Wakati akiwa na maswali mengi akijiuliza nini cha kufanya, mjumbe wa Mungu analeta ujumbe kwake.
Would you have us turn back?
He, alishtuka baada ya kumwona huyu mtu.
Who? Who are you?
Wewe ni nani?
I pray you are with us and not with our enemies.
God.
Anasema nimetumwa na Mungu.
Lord's army.
Uliandaa jeshi lako na kujiandaa kwenda kuvamia Yeriko. Anamhakikishia ushindi upo, lakini kwa masharti yafuatayo.
What does he ask of us? The Lord parted the waters for Moses.
Mungu wa Musa alitoa kwanza upanga akamwonyesha atakuwa pamoja nanyi katika vita hivi. Kakita ule upanga chini kwanza, advertise. Upanga unachana ardhi yenyewe. Joshua akaona ikali.
He will split rock. This is what you must do.
Eti ndicho nitakachokifanya.
Once a day with all the armed men. Do this.
Utachukua wanajeshi wako, mtakwenda kuzunguka ukuta za Yeriko ndani ya siku 6.
God's commandments.
Kwa amri ya Mungu. Mtaandaa tarumbeta nanyi mtasimama kuizunguka Yeriko.
Then, on the seventh day,
Na ile siku ya 7
7 times
mtapiga kelele. Habari hizi zinatoka kwenye kitabu cha Yoshua 6 kuanzia sura ya kwanza.
The ram's horn. As soon as you hear the
Kwa alifuata maelekezo yale yote alikushaambiwa, na wale wakajipanga vilivyo na tarumbeta zao, na watu wakapanga kuzunguka ule mlima, kuzunguka kuta za Yeriko. Wakapiga kelele. Ile kelele iliambatana nguvu ya Mungu ambayo ilileta madhara makubwa sana kwa watu wa Yeriko, ikiwa ni pamoja na mfalme wao pamoja na jeshi lake lote. Ushindi huo. Mambo ya Mungu bwana yaacheni kama alivyo. Sauti tu na mbiu ilikuwa inachana kuta za Yeriko. Ukuta wa Yeriko unaanguka mzee. Kuta zilivyodondoka basi ndivyo wataalamu wanazama ndani. Ilikuwa hatari.
We give this city to the Lord! Jericho is ours!
Basi ilikuwa ni fimbo, panga zilitembea, watu walichinjwa. Na ndivyo ambavyo Mungu aliwapatia ushindi mkubwa. Yeriko ikawa tena mikononi mwa Israeli.
For God said she must be spared for the help she gave us.
Walichukua na mateka wale wanaostahili kuchukuliwa mateka, walichukua mateka. Why? Katika nyumba moja waliingia, alimkumbuka binti ambaye alitia hisani kwake siku zile, nao akalipa msaada ule ule. Walimchukua binti pamoja na familia yake kuhakikisha kwamba nao wanakuwa salama. Wengine wote walifia huku, lakini binti kwa hisani moja ilitenda ilimfanya kuwa salama tena, na sasa alikuwa akitolewa. Wanatoka namna hiyo Yeriko yote kwa ahadi ya Mungu kwamba ataitia mikononi mwa Joshua, mfalme Yeriko pamoja na askari wake. Ndivyo ilivyokuwa.
Anything is possible!
Wanasema hakuna kinachomshinda Mungu, hakuna kinachomshinda Mungu. Wanashangilia Israeli, hata yule binti naye na familia yake nao walijiunga, wakajiita wana wa Israeli, japo hawakuwa huko, lakini walijiunga nao. Basi hayo ni mambo yaliyotokea kwa Joshua. Lakini basi Biblia inasema baada ya kipindi kirefu wana wa Israeli walimuasi Mungu, na ndipo Mungu akawatia katika mikono
Josh 12
ya maadui zao katika kipindi cha miaka 40 mingine. Hichi kilikuwa ni kipindi cha uamuzi, na ndipo Mungu anapomuinua mtu ambaye anaitwa Samsoni.
The Philistines are the
Wafilisti waliwatesa sana Waisraeli, waliwaua, walichukua mali zao, waliwanyanyasa kwa staili mbalimbali.
without great of
Hii ni baada ya wao kuto kusikiliza sauti ya Mungu. Lakini alikuwepo mnadhiri wa Bwana, jina lake alikuwa anaitwa Samsoni. Huyo ndo Samsoni babaye. Ha, nilinjemba la Kiafrika limeshiba. Hey.
Mother, come.
Ala. Se, lijitu la kweli. Alikuwa anamsaidia mama yake. Akamchukua mama yake akampeleka kwenye chumba kimoja. Se,
When will this all stop?
I don't know.
You must fight them.
Mama anambia mwanangu, lazima upambane.
It's what God wants you to do, son.
Hichi ndi kitu ambacho Mungu alitaka ufanye, na ndio sababu ya kuletwa hapa duniani. Wewe ni mnadhiri wa Mungu.
His messenger told me.
Umesahau kile nilichokuambia kuhusu malaika alichoniambia mimi? Mama anampa hadithi mwanae. Alikuwa ni tasa mwanamke huyu. Siku moja alipokuwa anateka maji miaka mingi iliyopita, alitokewa na malaika.
Don't be afraid.
Akaambia usiogope,
Though you are barren, God will give you a son.
Mungu atakupatia mtoto.
Thank you.
Akaambia asante sana,
There are conditions.
lakini kwa masharti.
See to it that you drink no alcohol.
Huruhusiwi kunywa alcohol, pombe.
When your son is born, it must never be cut.
Wakati mwana atakapozaliwa, hakikisha usije kukata nywele zake, maana asili ya nguvu zake zitakuwa ndani ya nywele.
Let the given to God.
Maana huyu ni mnadhiri wa Bwana, atafanya kazi ya Bwana, na huyu atawatetea wana wa Israeli
From the Philistines.
toka katika mikono ya Wafilisti. Huyu mama alifurahi sana kipindi kile alipoahidiwa kwamba atapata mtoto.
It's from God.
Anamaliza hadithi kwamba ndio wewe ukazaliwa. Kwa hao wote wako mikononi mwako mwanangu,
Is to drive them.
lazima kuwaendesha kama uwezavyo. Ha! Samsoni anakubaliana na mama yake, sasa ndo anajua asili.
Instead of fighting the
Lakini watu wengi huishi katika kukosea, lakini pia katika kukosea hapo hapo ndipo watu hujifunza pia mambo makubwa. Samsoni alimpenda mwanamke mmoja wa Kimisri, mwanamke wa Kifilisti. Ili jambo mama yake kweli alikumpendeza. Akabibia, subiri niongee na mama kwanza. Nakana mama hajafurahi kabisa.
Mother,
Mama,
does love not come from God? What would you have me do? Reject the woman I fell in love with just because she's a Philistine?
anasema unashangaa kumpenda huyu, nisimpende mwanamke kwa sababu ni Mfilisti. Mama anasema lakini ni miongoni mwa watu ambao ni maadui zetu. Sasa utakapompenda inakuwaje?
We need to say.
Lakini kumbe kuna watu walikuwa pembeni wanasema ni sahihi. Lazima tufanye kitu.
Not take.
Haiwezekani huyu Muisraeli akaja kupenda akapenda mabinti wetu. Na huyu alikubali kumpa binti, lazima tumfanyie. Ukoo yule binti ambaye, yani ukoo huyo binti alikubali kutaka kuolewa na Samsoni.
Open up!
Maandalizi ya harusi yalikuwa yanaendelea, lakini siku moja usiku walivamiwa.
I don't know.
What is it?
He's not here.
Samsoni yuko wapi? Basi binti pamoja na familia yake walitendewa ubaya, walikatwa.
Do it!
Please. No.
You are a disgrace to our people.
Please.
Please, I beg you.
Please. Father, Father, no.
Sir.
No.
Mwisho baada ya kuwapiga vikali na onyo kali, wakawachomea ndani.
Washa moto. Binti atafia huko ndani na familia yake. Tendo cha kupendana na Samsoni imekuwa kizaazaa upande wake. Na haya basi, kumbuke ni season vipande hivyo wanavitoa kwa kifupi sana, lakini ukitaka kufaidi hadithi hii tafuta pia filamu ya Samsoni kabisa original ipo. Hii inakwenda kwa ajili ya kutufikisha kule tunakotaka kufika kwa wakati unaostahili. Samsoni alivyopata habari baba, kulikucha, kulikucha. Eh bwana, Si. Hey, hey. Hey, hey. Kumekucha mzee. Vitu. Ha. Vunja mlango akazama paka ndani. Tusaidie. Hey, hey. Hey bwana. Hey. Ngoa. Vitu. Ha. Walipokuja kutazama baadaye walishangaa. Kitu kilichotendeka ilikuwa si cha kawaida.
One man did.
Watu walikutana shida. Nani huyu? Samsoni, sio swali.
You will.
Walikwenda kwenye familia kina Samsoni. Wewe ndo mzee Manoa.
And for every day I do not see him, one of you will die.
Tusipomwona mtoto wenu alifanya mambo haya yote, ninyi nyote, ninyi nyote, yani ninyi nyote mtakufa.
No, no, please, please, no!
Kachinjwa mtu mmoja advertise pale pale, wanamtaka Samsoni. Kumbuka wako chini utawala wa watu hao, kwa hivyo hawana jinsi yote ya kusema. Kwa hiyo inabidi wafanye mpango, mtafute Samsoni aende kwa Wafilisti, kwa sababu la sivyo watoto watauawa. Jitihada zilifanyika na baba na mama na baadhi ya watu wengine walikwenda kumtafuta Samsoni. Walikwenda kumtafuta Samsoni kwa mapangoni alikojificha.
Samson?
Samson,
Samson,
are you there?
huko hapo?
Mother.
Alisikia sauti mama.
I wasn't expecting you. Forgive me.
Nisamehe, nimeshindwa kukuheshimu mama. Nahitaji msamaha. Baba na
For God. Not for yourself.
alimsihi sana baba.
You must.
Hii ni kwa ajili ya Mungu na si kwa ajili yako binafsi. Samsoni anapenda sana kumsikiliza mamaye. Ilibidi amsikilize mama naye anasema nini. Mama naye anambembeleza kubali kwa sababu wana wa Israeli wengi wanauawa. Akamuuliza mama,
Is this what God wants?
hivi ndivyo Mungu anavyosema anavyotaka?
I'm not sure.
Mama anasema sina uhakika.
Sometimes God leads us in ways we cannot see.
Anasema wakati mwingine Mungu tuonyeshe, hutuongoza njia pasipo kujua.
Your choice.
Pasipo kujua sisi. Lakini nachoamini kwamba Mungu atalinda chaguo lako. Mungu anaangalia wewe unachagua nini au unataka kufanya nini. Hicho ndicho Mungu anachokitazama. Basi alikubali. Kama Mungu anaangalia chaguo lake, Samsoni alikubali. Wakampiga kamba ili kumpeleka kwa wale Wafilisti ili wasiendelee kuua wana wa Israeli, maana walikuwa wakiua watu sana kwa kitendo kile cha Samsoni. Walimchukua Samsoni na kuondoka naye, wakampeleka mama machozi anamdondoka, amini. Lakini ndo kama hivyo, akaletwa bwana, amepigwa kamba nyororo kila mahali.
Biblia inasema ilikuwa ni jitu la kweli, yani alikuwa na nguvu za kila kitu.
All I see
Jamaa anasema kama anavyoona vizuri sana.
Worse than you. Why did you kill my wife?
Alimuuliza swali moja, kwa nini uliniulia mke wangu?
And your people a lesson.
I gave myself up to save my people.
Anasema nimetoa nafsi yangu kwenu kwa ajili ya kuwasaidia watu wangu.
Them alone now.
Sasa niko peke yangu.
If I had more men, I'd drive you all back into the wilderness where you belong.
Anasema na kuwapia, nitakurudisha kule ulikotoka.
All of you.
Yaani atamrudisha mavumbini, manake atamuua. Ndio maana hiyo. Sasa ni wakati wa kumpa adhabu Bwana Samsoni. Jibaba.
Kill him.
Haya, pigeni, muue.
Your duty is to save the Philistines.
Lakini alikumbuka maneno ya mamake, kazi yako ni kusaidia wana wa Israeli. Na isitoshe Mungu uisimamie maamuzi yako. Alimtazama Mungu akasema, Mungu, kwa kuwa unasimamia mawazo yangu, hata hili nalolifanya pia utalisimamia. Ha. Vunja nyororo, kata nyororo. Sasa bwana e. Ha. Walifurahi. Cheki mambo hayo. Niliji Samsoni kweli. So Samsoni mafi, Samsoni kweli. Ha. Kibo. Hey. Bwana e. Kata nyororo. Twende kazi. Akachukua mfupa wa punda. Taya. Ndio Biblia inasema aliua maelfu kwa kupitia mfupa. Ilikuwa hivi. Toboa. Che. Ha, nani abaki? Nani abaki? Wakati anazidi kuwapiga Wafilisti kwelikweli, Bwana Samson kona hadi kona, akiwa amechoka, alishaua elfu.
Lord,
Akasema, Mungu wangu,
is this what you want from me?
hichi ndicho unachotaka kwangu?
Guide me, please.
Naomba unilinde tafadhali. Alihitaji msaada wa Mungu pia. Hata kumpa mtu mzito na kutana ni mwanamke. Hasa Samson alikuwa mdhaifu sana kwa upande wa wanawake. Binti moja mrembo sana. Lakini binti huyu ni Mfilisti. Hakuwa na shida sana na wanawake.
Come. Come.
Njoo. Akachukua mtungi wa maji kwanza akawasha.
Thank you.
Asante.
What is your name?
Unaitwa nani?
My name is Delilah.
Mwanamke anasema jina langu naitwa Delilah. Da. Basi toka siku ile wakaweka mahusiano. Hakujali ya kwamba mwanamke huyu ni Mfilisti au anatoka upande wa pili, upande wa maadui zake. Samsoni akawa ameingia katika pendo la Delilah. Hadithi inavuma sana katika kitabu cha Biblia. Ukisoma Waamuzi huko mbele mbele huku, basi unaambiwa Delilah alimfanyia kila raha.
God and Creator, Lord of our land.
Lakini basi Wafilisti nao walikuwa na Mungu wao walikuwa wakimuomba.
Hands.
Wanataka Mungu asimame upande wao, Mungu wa Dagoni.
Destroyer of our nation.
We have news of Samson.
Lakini akiwa katika maombi anapewa habari. Tuna habari zingine kuhusu Bwana Samsoni.
Philistine woman.
Amefanikiwa kupata mwanamke mwingine wa Kifilisti.
What's her name?
Anaitwa nani?
Delilah.
Anaitwa Delilah au Delila.
I know her.
Anasema namfahamu sana huyu binti.
Bring her to me.
Bring him to me. Nileteni huyu binti hapa. Basi binti anakwenda kuletwa. Kwa Delilah kwa wale ya mara ya kwanza alikuwa ni kahaba anajitafutia fedha kwa njia hii. Alipompenda alipokutana Samsoni hakuingiliwa kwanza, lakini bado alipogundua ikabidi wamtumie kama nafasi ya mafanikio. Aliitwa.
Thank you for coming.
Mzee mkubwa anasema nashukuru kwa kufika bibie.
Beguiling as ever.
What do you want?
Alimuuliza unataka nini?
Let's just have a little talk.
Anasema nafikiri sana tu nataka tuongee.
An interesting choice.
Na katika kuongea kwangu na wewe binafsi nitakupa nafasi ya kufanya chaguo, kukubali au kukataa.
Of course. Don't tell me you care about him. Is she in love with him?
Ask him yourself.
Kuna mtu ambaye anakupenda na uko naye, tunamhitaji.
He's changed. He's a different man since he's met me.
Anasema lakini mtu tofauti shabalika, anambia ni mtu wa upande wa pili.
Killing until we find him.
Ameua watu wetu wengi sana, nasi tumeshindwa jinsi ya kuweza kumtia katika mikono yetu. Tunafikiri kwamba wewe unaweza kuwa sababu kubwa sisi kumpata Samsoni. Lazima tusaidie. Delilah kwanza alikataa.
Have you seen what he's capable of?
Tutakupatia fedha, nasema siko tayari.
Maybe this will help.
Walivyoona nazidi kukataa, likaletwa box la sarafu mzee. Pesa. Pesa bwana, achana kitu inaitwa pesa.
Call it danger.
Ina majina mengi sana, mara mane, mara rupia, mara dola, mara shilingi. Lakini mimi naitaga pesa. Hapo sasa. Binti anapenda pesa kama nini? Akamba ngoja kwanza.
You know his secret.
Kama hujaifanikisha kazi, malipo haya hataweza kuwa sahihi kwako. Nenda kampeleleza Samsoni uje kutuambia nini asili ya nguvu zake.
Why are you so strong?
Delilah alianza kazi yake. Siku hiyo alipokuwa na jamaa akamuuliza, kwa nini una nguvu namna hii?
With me, Delilah.
Samson alikuwa ni mgumu kumweleza kwa awali, kwa kuwa hii ilikuwa ni siri.
What do you mean? God is with you.
Baada ya kumuuliza mara nyingi, anasema Mungu pamoja nami. Akamba nini unamaanisha?
My mother was
Ina maana kama Mungu pamoja nawe ndio waweza kuwa na nguvu hivi? Mbona wengine wana Mungu hawana nguvu?
me. But there are things I must not do.
Anasema mimi nilizaliwa kama mnadhiri wa Mungu, na kuna vitu ambavyo niliambiwa nisifanye,
I have not. I am forbidden.
na vitu hivyo nikivifanya basi nimevunja kanuni za Mungu na moja kwa moja nguvu zitanitoka na kuniishia.
Fush.
What, my love? What if you cut your hair?
Nini hiyo?
My God will take away all my strength.
Alimweleza ukweli bila kusita. Baada ya kubembelezwa sana, ilibidi akubali kwamba toka amezaliwa wembe kupita kwenye kichwa chake. Siku ambapo wembe utapita kichwani kwake au kukata zile nywele zake, basi ndio siku ambayo Samsoni ataishiwa nguvu.
You don't believe me?
Alimuuliza swali la maana, niamini ninachokwambia? Delilah hakuamini, alifikiri kama utani.
Samson.
Anasema hapana Samson, unipendi ndio maana unanidanganya. Basi alimweleza, na baadaye alipopitiwa na usingizi mzee, Delilah alikuja na mkasi akaanza kukata vile vichungi vya nywele. Unajua Mungu anapokupa kitu anakupa kwa kukutunza, kukujua je waweza kumuheshimu. Si kwamba kile kitu alichokupa kina thamani kukushinda wewe. Hii alikuwa ni mnadhiri wa Bwana. Alitakiwa kutunza siri siku zote za maisha yake, lakini kwa sababu mwanamke alisema, mwanamke alimnyoa nywele, kata zile nywele. Picha hii inatuhadisia kwa kifupi sana ili tupate kwa msingi ni kujifunza zaidi. Tayari ndio Samson akurupuliwa na shanga. Aliposhikwa jaribu kuarusha wapi? Leo alikuwa mjinga kabisa.
What have you done?
Umefanya nini? Yeah. Bas Delilah alilipwa pesa mbele ya macho ya Samsoni. Ni pesa hiyo mzee. Wow. Kamuuza Samsoni kwa pesa. Pesa inauza kila mtu.
Feel bad.
Hata ukicheza siku toshauzwaga siku nyingi ujijui.
One has the price.
Kitendo hichi kilimfurahisha sana huyu bwana kiongozi wa Filisti. Alimuuliza Delilah,
Take a good look. And remember,
chukue bahati njema hii.
Let the lovely
Hakika hili halitaka litoke katika ufahamu wako, utakaa usahau. Kwanza, hatua ya kwanza uliamua kumtoa macho,
Again.
usipate kuona tena.
Take him away.
Pelekeni huko. Basi akachukuliwa akaletwa huku mzee. E bwana. Sasa baada ya mateso ya kipindi kirefu, bwana Samsoni nywele zake zilikuwa zinazidi kukua siku hadi siku, kwa mujibu wa Biblia inavyosema. Lakini siku moja ilifanyika sherehe kubwa sana pale kwa Wafilisti, na wakamtoa Samsoni gerezani aje awachezee Wafilisti, wampigie nyimbo, mwimbie, acheze mbele yao kwa nia ya kumdhalilisha Mungu wa Israeli.
Stand me against something.
Bwana anasema, Mungu simama upande wangu. Leo ndo anagundua alipata nafasi, akasema na Mungu pale, akasema, e Mungu,
Lord, if I am yours,
kwa mara hii tena nitie nguvu, nijilipizie kisasi dhidi ya Wafilisti hao.
me once
Kwa mara hii tena nitie nguvu, nipate kusimama kwa ajili ya kusudi lako. Wana ambao tuchezee mziki hapa wewe, na livyo likubwa likicheza basi kwa inakuwa ni burudani kweli kweli.
man who took away my eyes.
Anasema Mungu nipe kujilipizia kisasi dhidi ya watu walionitoa macho yangu.
The darkness helps me think. Your God has...
Kama Mungu wako hawezi fanya kitu, kama Mungu wako ana nguvu na akutetee leo.
I can see him more clearly than ever. He wants me to destroy you all!
Walifikiri utani, anasema mimi nahitajika kuwasambaratisha ninyi nyote. Wakafikiri utani, ana nguvu. Kumbe nywele zilikuwa zinakuwa taratibu. Kwa kadiri nywele zilivyokuwa zizidi kukua, ndivyo sasa nguvu ilivyozidi. Sasa unashangaa, mbona ni kweli? Mbona kama utani utani, lakini ni kweli. Che. Hey bwana, muweni. Nimesema muweni. Kamata. Ha. Ye. Piga. Basi ile tempo kubwa la Wafilisti, ndani yake walikuwa Wafilisti wengi sana. Samsoni aliamua kuanguka nao. He bwana, naye akiwa kule ndani, kwa aliangusha ile jengo, walifia kule ndani, naye pia Samsoni alifiaga kule ndani. Katika watu walio mwisho wao ulikuwa ni mbaya kuliko wote, mwisho wa Samsoni ulikuwa ni mbaya. Mwanzo wake ulikuwa ni mzuri, lakini mwisho alimaliza vibaya. Najua kila mtu alikuja kwa nafasi yake na kwa mafundisho yake. Mwisho mbaya wa Samsoni ni jambo la kujifunza kitu kwetu, na mwisho mzuri wa Daudi pia ni jambo la kujifunza kwetu kitu. Walikufa Wafilisti wengi sana, hata Delaila pia alipoteza maisha. Samsoni alikufa, mama alikuja kushuhudia. Hichi kilikuwa ni kipindi cha uamuzi wa Israeli. Hawakuwa na kiongozi, Mungu peke yake ndiye alikuwa kiongozi wao. Kwa walikuwa wakiinuka tu kama kina Samsoni, kina Gideoni na wengine wengine, lakini hakuwa na mfalme kipindi hicho Israeli. Mama alilia sana kwa kusudi lile, mwanae alikufa. Lakini nini kilisababisha akafa? Alitoboa siri ya asili ya nguvu zake.
Sacrifice kills thousands, but he could never defeat the Philistines on his own.
Historia inasema kwamba aliua maelfu na maelfu ya watu, lakini alizidiwa na mwanamke.
Urged the people God's name. Lord. But after decades of struggle,
Baada ya kifo cha Samsoni, alikuwepo mtu mmoja, mtumishi wa Mungu anaitwa Samueli.
the Philistine
Huyu alikuwa ni nabii wa Bwana.
Patient.
Mtoto mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Ana alimwomba kwa Bwana na akasema atakuwa nabii. Sasa ni nabii mkubwa. Wafilisti, wana wa Israeli walihitaji kupata mfalme. Walimfuata nabii Samueli.
We are grateful, Prophet. You have led us for many years.
God.
Umekuwa ukituongoza kwa miaka mingi nabii. Anasema Mungu ndo alikuwa akituongoza, sio mimi.
Were.
Wanasema ni kweli, lakini nasi tunahitaji kupata mfalme kama mataifa mengine. Nasi tunahitaji kuongozwa kama mataifa mengine yanavyoongozwa.
Philistines.
My sons will inherit my place.
Anasema Mungu anawaongoza ninyi. Mimi nilikuwa ni kama nabii tu, lakini si mimi nayewaongoza. Wanasema ni kweli.
Trust in God and obey his laws.
Samueli akaja kwa juu. Kwa nini mnabishana na mpango wa Mungu?
In God's way.
Nyie ni taifa la Mungu, mfalme wenu ni Mungu. Anasema hapana, nasi tunataka kuona mfalme anayeonekana kwa macho.
They shame your good name.
Nasi tupate heshima kama mataifa mengine. Tunaona kama vile kuonewa kwetu na kufa kwetu kila mara na kutiwa katika mikono ya maadui zetu kila wakati ni kwa sababu hatuna mfalme wa kutuongoza.
On God.
Hatuna kiongozi. Tunahitaji kiongozi.
Answer.
Wewe ndio nabii, muulize Bwana kuhusu habari ya kupata sisi kiongozi, tupate nafasi ya kupewa kiongozi.
A king. As other nations have.
Kama jinsi mataifa mengine yalivyokuwa na mfalme.
They become tyrants.
Lakini tayari nyinyi mna mfalme ambaye ni Mungu.
Not if they are chosen.
Wanasema tumjue huyo sisi. Tunataka mfalme anaonekana kwa macho.
Righteous prophet by you.
Sisi tunapotazama tunakuona wewe nabii, hatumuoni Mungu. Sasa tunataka mfalme tutakayemuona kama tunavyokuona wewe.
Kingdom. He is our only king.
You have
Hatuna Mungu, hatuna mfalme mwingine zaidi ya Mungu. Anaambia sisi hatumtambui.
You must ask him to choose a king for us.
Lazima utueleze sisi tuweze kuchagua mfalme katikati yetu atakayeweza kuongoza wana wa Israeli. Akasema ondokeni. Ondokeni, mnazidi kunichanganya. Samuel alikuwa nabii mzuri sana wa Bwana.
Everything.
Alikwenda kumwomba Mungu.
Now there.
Alikuwa akiongea na Mungu, kuhani huyu.
And you, God. But if you say I should give them a king,
Alimuuliza Mungu kuhusu habari za wana wa Israeli kumpata mfalme. Lakini Mungu alimjibu ya kwamba hawaja kukataa wewe Samueli, bali umenikataa mimi, nami nitawapatia mfalme. Unajua unachoomba ndicho Mungu anachokupa. Samueli katika maono alimuona mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtu wa vita, mtu safi. Biblia inasema alikuwa ni handsome, mwenye sura nzuri kuliko watu wote Israeli. Na huyu alikuwa si mwingine bali ni Sauli. Na ndipo Roho wa Bwana anamtuma kwenda kumtafuta Samueli. Kumtafuta Sauli. Jinsi ukisoma Biblia jinsi walivyokutana Sauli, Sauli alikuwa anakwenda kumtafuta punda wa babake aliyepotea. Lakini huko huko katika kumtafuta punda, katika kupiga bao ili kumpata punda, ndipo anapokutana na Nabii Samueli na anaelekezwa mambo atakayofanya, na hatimaye anafanikiwa kuwa ndiye mfalme wa Israeli. Lakini kwa mapenzi ya wana wa Israeli wenyewe ndio walimtaka mfalme kutoka kwa Bwana. Mungu akawapa. Na leo ndio ilikuwa siku ambayo Samueli anavishwa,
May you reign just,
anatawazwa kwa mfalme wa Israeli. Na huyu alikuwa ndio first king, yani mfalme wa kwanza wa Israeli. Toka kina Ibrahim, Isaka, Yakobo, Musa, kina Joshua walikwisha kupita. Wana wa Israeli hawakuwaga na mfalme, bali walikuwa wakiongozwa na Mungu mwenyewe na neno la Bwana. Musa alitembea na wingu la Bwana.
God's prophet.
Abrahamu alitembea na kuzungumza na Bwana. Lakini mwisho hapa unampata mfalme wa kwanza ambaye ni Sauli.
Israelite history is beginning.
Biblia inasema kwamba historia ya Israeli inafanya tena kuanza mwanzo upya katika mwongozo wa kifalme. Na wao walishangilia wakiwa juu wamepata mfalme mwema. Sauli, Sauli, Sauli. Niseme nini basi?
Men ready? They're ready. We must make a sacrifice before we attack.
May God forgive you. Be a king.
Haya ni matukio tutakayokutana katika sehemu ya 4 ya picha hii. Sauli anakwenda kinyume na mpango wa Mungu.
King of the
Anafanya mambo ambayo Mungu hajamuagiza. Baadaye wana wa Israeli waliingia tena katika mikono ya Wafilisti wakiteseka.
Baadaye Samueli anashindwa
He has torn your
yani mfalme anashindwa kumsikiliza nabii.
Will you not kill my descendants? Bury my...
Mungu anakuja kujichagulia mtu. Ni nani huyo? Basi usikose sehemu ya nne ya picha hii ambaye tutakwenda kusonga mbele zaidi. Kutoka Full Respect Family. Sina ziada katika sehemu ya tatu ya picha nzito sana inaitwa The Bible. Picha safi sana. Picha yenye uzito wa ajabu. Tukiwa tuna wadhamini wengi sana tu kutoka pande nyingi za Tanzania ambao wanasababisha picha kusonga mbele, bila kusahau watumishi wa Mungu mbalimbali.
David.
Sina za ziada katika sehemu hii ya tatu, tunakwenda katika sehemu ya nne. Hii hapa. Tutakwenda mpaka mwisho kabisa, usijali. Tutajua nini sababu ya picha hii The Bible.